Mchezaji amepeleka milioni 50 kwa ajili ya kuvunja mkataba. Kwenye mkataba wa Awesu pameandikwa kwamba kuvunja mkataba kunaweza kuvunjwa kwa shilingi milioni 50, lakini kama mkataba utaheshimiwa. Lakini inadaiwa kwamba mkataba huo haujaheshimiwa na Simba, wamepita njia za pembeni kwa Awesu.
Ndio ile nalozungumza tena. Bahati nzuri na unajibu wewe mwenyewe. Yaani wale mabwana wanachofanya ni kwamba hivi, ingekuwa Awesu ameenda prison, narudia tena, wao basi ingekuwa na maneno. Shida kaenda Simba.
Wanataka pesa.
Na ile nao wapo wale watu wana wenyewe kwa wenyewe wanachengana. Viongozi kwa viongozi. Ukimuuliza huyu anasema hivi, ukimuuliza kiongozi huyu anasema hivi. Ukimuuliza hata Coast pale imegawanyika. Kuna hao ambao tayari washapokea hela kama viongozi. Wakaja wengine wakasema kwa nini tupokee hela ndogo kama hii wakati mtu anahitajika Ulaya? Kwa hiyo kinachosumbua hapa ni tamaa. Lakini Simba shamaliza. Simba sio chizi. Ifikia tu mtangaze mtu kama Lawi kama hajamalizana naye. Ni watu ambao wana uzoefu wa miaka mingi wa kusajili wachezaji. Pili, Awesu Simba hawezi kumchukua akamtambulisha mpaka akampeleka Egypt kama kweli Simba alikosea. Shida inakuja viongozi hao wa hivi vilabu, tamaa ndio zinawaponza vilabu hivi vingine ambavyo ni vidogo vidogo. Wakitoka kule kuja Simba, ndio pale wanapoona kwamba wakija Simba na Yanga ndio sehemu ya kujinemeshea maisha yao. Ndio tabu inapokuja tu hapo. Kwa hiyo hii kitu hii inawapa rai viongozi wa nani? Wariziki wanachokitaka, wanachokipata. Sio mpaka hapo. Na wao wanatengeneza wachezaji ili waende Simba na Yanga ili wao wapate hela. Ndio shida tu hapo inapokuja. Sasa ikitokea mchezaji kakubali kwenda sehemu fulani akapata hela yake nzuri, wala wanataka kumbania ile nao wapate hela kama aliyopata mchezaji. Ndio tabu inapokuja hapo. Sasa hili ni kitu hili tatizo hili sio alianza leo, ni siku nyingi, hasa Coast. Mpaka Mwamnyeto tulimkosa kwa njia hizo hizo, tukamchukua Ame miaka ile. Shida hizi hizi, hao wanasema hivi, hao wanasema hivi. Wengine wanatest upande wa Yanga, wengine yani ile mradi kuonekana kwamba thamani yake inaonekana ipande maradufu ili uweze kupata hela. Ni mbinu za fedha, lakini sasa wamefikia hatua sasa wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Kwa hiyo tunamalizana viongozi leo, kesho mnaibuka wengine tena. Kwa hiyo ndio maana narudia tena, Simba ni waledi, wana uzoefu wa kusajili wachezaji wa kimataifa na wa ndani kwa miaka mingi. Kwa hiyo hawawezi wakamtambulisha mtu kama Lawi ikiwa taratibu zote hazikufuatwa. Hiyo kitu haipo.
Lakini ukiachana na issue ya Lawi, kuna Valentine Mashaka wa Geita Gold nayo ina kana sijasema kwamba wana ofa,
Ndio hayo hayo. Ndio hayo nakwambia. Kaenda South Africa, kakaa siku zote hizo watu hawajasema. Waliposikia Simba wanaanza kudai, oh, huyu hajakamilisha hiki, hiki huyu hajakamilisha hiki. Ni michezo inayojua. Mimi nakwambia hivi, narudia tena. Simba hawawezi wakafanya usajili kwa uzoefu alionao mchezaji kama hajamalizana naye, haiwezekani. Simba na Yanga wao wanafanyaga usajili wanamaliza, ila tamaa za viongozi ndio wanaleta shida.
Lakini msimu huu umeona kwa Simba tu unasema Simba Yanga, lakini tumeona yapo kwa Simba mengi mambo kama hayo.
Sio kwa Simba tu. Hayo mambo hata kwa Yanga yapo mengi tu. Hata kwa Yanga yapo. Yeye tu bado hajafanya nini? Hajajitokeza, ila amewahi kujitokeza. Hebu mfano mimi nikuulize. Wewe Yanga ilifikia hatua watu wanaenda kushtaki mpaka FIFA, mpaka Yanga anafungiwa. Unajua safari kafungiwa Yanga mara mbili. Yaani mchezaji anaenda kushtaki FIFA kwamba kulipa hela zake mpaka alipe ndio Yanga afunguliwe. Hayo mambo kwenye mpira ni vitu vya nini? Ni vitu vya kawaida. Kuna mwingine ameondoka vibaya, mfano kama Chama. Chama nasikia ameenda mpaka wapi hapo TFF. Umeona bana? Maana yake ile barua kutoka Simba kumuidhinisha kwamba aende Yanga haijatolewa.
Nafikiri kwa nini haijatolewa?
Haijatolewa kwa sababu ameondoka vibaya na Simba. Mbona wengine wameondoka vizuri tu?
Ameondoka vibaya aje mchungaji wakati mkataba wake na Simba umemalizika?
Ngoja nikueleze kitu. Mkataba hata kama umemalizika lazima apate barua kutoka Simba kwenda anakotakiwa kwenda. Sio ndio sheria hiyo? Kwamba huyu amewahi kucheza kwenye klabu hii. Anatoka kwenda hata kama yuko huru. Uhuru wake unakujaje sikatoka kwenye klabu ile ndio alipomaliza mkataba? Lazima. Sasa ulize kinakwama kitu gani? Yesu alikuwa huru. Kwa nini aende TFF? Maana yake ana shida. Na kuna wachezaji wengi sana waliondoka Simba kwa wana shida. Mfano kama Okwi. Okwi aliondoka Simba mpaka leo watu wanamkumbuka. Bila shida yoyote. Ila huyu hapa ameondoka si ndivyo sivyo.
Lakini Mkude mbona hakuwepo mambo kama haya, hakuenda kudai mambo ya barua Simba hapa penyewe ipoje? Kwa nini Chama tu?
Ila Mkude Simba sio alimwacha. Simba alimwacha.
Na mkataba wake umemalizika kama Chama hivi.
Umeona Simba alimwacha. Simba alimwacha. Na Simba akatoa barua ikaenda. Hiyo sasa ifanya muuni. Chama. Sasa huyu wa zamani ule ndio maana Simba nao amenyuti wamekaa nyuma. Anaenda basi, hawezi kwenda.
Watu wanasema kwamba viongozi walimuonea Nongwa kwenda Yanga, hakutaka.
Wala sio Nongwa. Alienda Okwi, alienda Yanga. Kaseja alienda Yanga. Tushangae huyu. Huyu hatuwezi kushangaa, ni mchezaji wa kawaida sana. Mtu ambaye amebaki kama icon ya Tanzania ambaye alicheza Simba akatoka na kurudi ni Okwi.
Wengi watakirudi kesho watu wanamshangilia. Sio chama.
Ubaya ubwela unaanza mchungaji.
Maana chama
Ubaya ubwela tarehe 8. Nini unakiona?
Tarehe 8, hiyo tarehe 8 ni kwamba Yanga anaenda kuadhibiwa kwa sababu Yanga ataingia na matokeo.
Mechi
Hiyo namba moja. Yanga ataamini kwamba yeye anavyofungaga Simba siku zote ndio safari hii. Na wao wamestuka Yanga.
Washashtuka.
Kwa hiyo ndio maana akaenda TFF wakasema hivi tuanze na Coast, wakaambia hakuna. Mnaanza na Simba wewe. Maana yake nao wamestuka kwamba, narudia tena, wanaenda kucheza na timu ambayo hawajui.
Iko vipi? Nani anakaba?
Zamani walikuwa wanajua kwamba hapa kuna Inonga, hapa kuna Chama, hapa kuna nani.
Kwamba
Sasa wanaona kuona hapa kuna Manula.
na hakuna duka tena.
Sasa anamuona kwa Ayubu. Huko anamuona Valentine
Valentine Nouma.
Neuma. Wanafa kuna wanaona Valentino Mashaka. Hawajui kumuona. Alafu wanamuona mtu anaitwa Deborah.
Dibra.
Anaitwa Deborah Fernandes, wanashangaa.
Hawamjui Mungu.
Mjui sasa ndio hiyo shida hiyo Yanga wanasumbuka. Adui siku zote uende ukakabiliana na adui unayemfahamu, ambaye umfahamu ni shida. Ndio inawasumbua Yanga mpaka sasa hivi hawajui kwamba itakuwaje tarehe 8. Wewe ndio umetulia sana kule. Kimya. Pamepoa.
Mchungaji
Simba wamechangamka hatari. Kwanza nikwambie, kabla tarehe 30 tunaanza zetu Morogoro.
Morogoro kwa treni.
Yeah. Treni hiyo ya mwendokasi.
Hizo ni amani.
Behewa 6 tushachukua, behewa 6.
Sita.
Zote tunapiga nyekundu behewa. Mpaka Morogoro.
Yeah.
Tunaenda kuzindua jezi huko. Hiyo ndio Simba nakwambia mimi, Simba kumechangamka. Mchangamko huu ndugu yangu ni ushindi. Wewe usituki tu, Yanga kukimya. Hapo akaja ndugu yetu tena wa Magoma. Ndio kaja kavuruga.
Kwa anaita
Hapo yule bwana angeendelea vile vile sasa stop Magoma. Aendelea kuvuruga ile mwanzo mwisho. Aje au kama vitu vingine amesahau tumuelekeze.
hapa hapa mchungaji, umesema tarehe 8 mgeni rasmi ni Magoma. Kwa nini Magoma?
Si mchangamfu?
Magoma alikuwa wapi mbona?
Mchangamfu. Sasa hatujui yule ni mchangamfu, tumemwalika kwa sababu ni mchangamfu.
Aje Magoma mpaka ugeni rasmi.
Tunaomba ugeni rasmi kwa sababu ya mchangamfu. Hata mimi unaona bana, isingekuwa Magoma angeniita mimi.
Ah, mchungaji.
Katika mwaka huu mtu ambaye amechangamka wewe ndio umechangamka zaidi.
Magoma kafanyaje wewe?
Magoma alichofanya katuchangamsha. Wewe leo tu hivyo. Katuchangamsha Magoma, katuchangamsha.
Wanasema nyie Simba ndo mnasababisha achangamshe nani wananchi huko.
Wewe ndio mmoja Magoma. Magoma usiku mmoja tu watu wakulala. Usiku mmoja tu.
wakajaja
Barua moja tu Yanga kulala usiku kucha. Alafu kesho yake akaitisha na press vile vile.
Nasikia sasa hivi mmempa ulinzi Magoma.
Mimi sijajua.
Simba mmemlinda.
Hatuwezi kumlinda yule shabiki wa Yanga bwana. Sisi tunachosema kwamba hivi amechangamsha ligi yetu, amechangamsha mitandao imechangamka, watu wamekuwa busy, watu wameitisha mpaka presi. Kwa hiyo Magoma bwana namuelewa sana, namkubali.
Unamkubali?
Vibaya sana. Ubaya ubwela.
Kwa kile anacho
Kwanza kaulizwa sema ubaya ubwela. Kashinda mara ya kwanza. Mara ya kwanza sema ubaya ubwela.
wakasema
Kasema ubaya ubwela.
kasema huyo Magoma.
Kasema Magoma. Kwa hiyo bwana, siku ya mwananchi, siku ya Simba Day ndio atakuwa mgeni rasmi. Tutafurahi na siku hiyo kwanza tutaenda Morogoro kwanza. Tukitoka Morogoro tutazindua jezi zetu.
safari huku tu.
Tunapepea. Haya, tukitoka kule sasa ndio tunakuja Dar es Salaam kwa sababu ya Simba Day. Na mimi kwa mara ya kwanza ndio nitavaa jezi. Ya Simba, uzi wa Simba.
Na watu wanajiuliza mbona mchungaji anaonekana?
Vaa jezi ndio nitavaa kwa mara ya kwanza siku hiyo.
Lakini mchungaji
Na nitaalika waandishi wa habari siku hiyo, siku ya kuvaa jezi.
uzi.